Anti,
Mjifunze wote wawili haya yafuatayo,
na shikamoo.
kila mmoja kwa mwenzake.
Niko semina,
La kwanza, mambo ya dini.
nikimaliza nitakupigia.
Ndugu yangu, wewe uliumbwa na Mungu, muombe kwa ajili yake, muombe kwa ajili ya dini. Anayepuuza dini, hata awe mzuri kiasi gani, hafai kwako, hafai. Nakueleza, anayepuuza dini, hata kwako aonekane mzuri kiasi gani, achana naye, hutafika naye mbali. Anayejali mambo ya dini, huyo shughulika naye, mtakwenda vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, elimu. Si mpaka ufie chuo kikuu, lakini walau mmoja anayejali elimu, anayejali elimu, hata kafika tu darasa 12 au darasa la 7, lakini anajali elimu, yuko tayari kujiendeleza au hata pengine kushughulikia mambo ya elimu. Hii itawasaidia kwa sababu mtashughulikia watoto muweze kuwapeleka kwenye elimu. Lakini asiyejali elimu, hata kafika darasa ngapi, kama kwake elimu haiko mstari wa mbele, achana naye, hafai. Tatu, kazi. Binadamu ameumbwa afanye kazi, sio akae tu. Yeyote aliye mvivu hafai kuunda familia. Kama anapendelea tu mambo ya starehe, mambo ya kilevi, mambo ya anasa, hafai kwa kuunda familia. Mwewe tayari kufanya kazi ya kujishughulisha kwa ajili ya maendeleo yenu. Kazi. Nne, afya. Afya. Mjishughulishe kuwa na afya njema. Hivi mara kwa mara kujipima ama kupimwa ni vizuri sana. Na mnapozungumzia kwa ajili ya kuoana, mzungumzie mambo ya afya yenu. Na afya hiyo si tu magonjwa ya malaria au typhoid au nini, hapana. Kuna magonjwa ya kurithi ambayo sasa hivi utamuona nayo, atakuwa safi kabisa. Lakini kwanza ujue kama kuna kitu cha namna hii katika yeye au katika familia yake. Magonjwa ya kifafa. Magonjwa ya kifafa yanarithiwa katika familia. Kama mmoja alikuwa na kifafa, atarithi mwingine. Magonjwa ya asma yanarithiwa. Sasa hivi niko safi kabisa, lakini atakuja kutoka baadaye, atakuja kwa kifafa. Ni cha kurithi, chemchembe bado nazo. Wala ujue, ili atakapotokea usishtuke. Na mwelezane hiyo katika familia yako, kuna yote ambayo alikuwa na kifafa, kuna yeyote alikuwa na asma. Muulizane, mwelezane, msifichane, kwa sababu akishakutuka baadaye ndio taanza huyu amendanganya, wewe nini sijui, mnaanza kugombana. Lakini kama wote mmelezana vizuri, mambo ambayo yanaweza kutokea tu baadaye, sio sasa. Bado atakupenda, bado mtapendana. Yakitokea sema nilijua mimi katika taabu na raha Nakubali, sikufichwa hili. Afya. Kingine usafi. Sasa usafi ni vizuri kwa nje, rahisi kuoga vizuri, kuchana vizuri, kuvaa vizuri, unapendeza. Sio hiyo, sio hiyo usafi natamka mimi. Usafi wa moyo wako, huo ndio wa kudumu. Sio usafi wa nje, usafi wa ndani. Huyu ana moyo mzuri, huyu ana tabia nzuri, huyu ana kitu kizuri kwa ndani, ambayo si rahisi kugundua